Rahi anauliza, je, kuna mbwa wangapi nchini? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alexandra Mnyeti.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa ya sampuli ya sensa ya kilimo, mifugo, uvuvi iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yani NBS, ya mwaka 2020, nchi yetu ilikadiriwa kuwa na mbwa 2,776,918. Aidha, kupitia taarifa hiyo, mikoa inayoongoza kwa mbwa wengi ni Geita wakiwa na mbwa 302,879, Mwanza 287,270 na Tabora 243,768. Mheshimiwa Spika, Wizara inaendelea kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kuhakikisha kwamba takwimu sahihi za mifugo ikiwemo mbwa zinapatikana kwa wakati ili kuwezesha mipango ya serikali ya kuendeleza sekta ya mifugo.
Mheshimiwa Rahi.
Nakushukuru, nashukuru pia serikali kwa majibu mazuri na maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni changamoto kubwa hasa kwa jamii ya wafugaji walioko vijijini na matibabu yake ni shida kwa sababu katika zahanati na vituo vya afya matibabu haya hayapatikani. Kwa hiyo takriban Watanzania 1,500 hupoteza maisha kila mwaka. Je, serikali ina mpango gani sasa wa kudhibiti kabisa kichaa cha mbwa katika nchi yetu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, namna pekee ambayo serikali inadhibiti maumbwa wazururaji ni kuwapiga risasi na kukiuka haki za wanyama. Mheshimiwa Spika, kutokana na idadi hii kubwa ya mbwa, hivi nchi yetu haijafikiria kufanya uchumi wa mbwa ikiwa pamoja na kuwafundisha na kuuza ndani na nje ya nchi hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, hili la kwanza kwamba anataka kujua mkakati wa serikali kwenye kudhibiti kichaa cha mbwa. Kama nilivyosema katika jibu la msingi kwamba serikali imesharuhusu wadau mbalimbali kutoa chanjo kupitia sekta binafsi, na dawa ya kwanza ya kichaa cha mbwa ni kumchanja mbwa mwenyewe. Tusisubiri mpaka mbwa augue kichaa cha mbwa ndio achanjwe, kwa sababu mbwa akishakuwa ameugua matibabu yake huwa ni magumu sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau wote kuendelea kuchanja mifugo yetu aina ya mbwa ili kudhibiti kichaa cha mbwa, kwa sababu hakuna mbadala mwingine tofauti na hapo. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba mbwa wote walioko ndani ya taifa letu wanaendelea kuchanjwa kwa wakati kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa huko nyuma. Lakini hili la pili, anataka kujua ni mkakati gani wa kudhibiti mbwa wanaozagaa mtaani. Mheshimiwa Spika, mbwa anapokuwa ameshaumwa kichaa, kudhibiti kwake ni pamoja na kuchukua hatua ngumu kidogo. Hatua zenyewe ni pamoja na kumuondoa hapa duniani. Kwa hivyo hatuna mbadala mwingine wa kuendelea kuishi na mbwa ambaye ameshachanganyikiwa. Katika hali hiyo, serikali hutoa vibali vya kumuondoa mbwa hapa duniani, lakini tuko tayari pia kuendelea kuzungumza na mheshimiwa mbunge atupe alternative pengine ya mawazo yake, jinsi ambavyo serikali inaweza ikashirikiana katika kuhakikisha kwamba tuko tayari kushirikiana naye.
Mheshimiwa Waziri, asante, ameshakuelewa. Tunaendelea Wizara ya Maji, Mheshimiwa Manyanya.